Toa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, kituo cha Mbeya, kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika warsha hii ya uwasilishaji wa matokeo ya tafiti ya moja ya magonjwa yasiyopewa kipaumbele uliojikita katika kuangalia hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa walio na maambukizi ya minyoo inayosababisha ugonjwa wa matende na mabusha Rhino. Natambua na kupongeza tafiti zinazofanywa na taasisi ya NIMR kupitia kituo chake cha Mbeya hapa mkoani, kituo cha Mbeya hapa mkoani na hususan wilaya ya KYELA. NIMR Mbeya kwa zaidi ya miaka 20 imekuwa ikisaidia programu za udhibiti wa magonjwa mbalimbali katika mkoa wa Mbeya. Hakika tafiti hizi zimekuwa chachu na tatuzi ya changamoto za kiafya mkoani kwetu. Leo hii watafiti hawa wametujumuisha kwa dhumuni la kutupa mrejesho matokeo ya utafiti huu wa Rhino ambao ulifanyika wilaya ya KYELA kwa mwaka 2019 hadi 20 kama mwendelezo wa utafiti mkubwa uliofanyika awali mwaka 2007 mpaka 2011. Ndugu wananchi, utafiti huu ulilenga kutambua kiwango cha maambukizi ya minyoo inayosababisha ugonjwa wa matende na mabusha katika kipindi cha takriban miaka 10 tokea afua ya umezeshaji dawa ianze hapa mkoani. Utafiti huu ulilenga kutathmini jitihada za programu katika kukabiliana na maambukizi haya. Nimeambiwa kuwa katika utafiti wao wa awali walibaini kwamba watu waliokuwa na maambukizi ya minyoo hii walikuwa kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi ya VVU kuliko watu ambao hawakuwa na maambukizi ya minyoo inayosababisha matende na mabusha. Hivyo kwenye utafiti wao wanaowasilisha leo walifanya kwa malengo ya kuchunguza ni nini hasa kinachosababisha hatari hii kwa wenye maambukizi ya minyoo na kama afua ya umezeshaji dawa ya minyoo imesaidia kupunguza hatari hii. Ndugu wananchi, nafarijika kuona kwamba katika warsha hii wapo pia wakurugenzi wa wilaya, watendaji kata, viongozi mbalimbali kwa ngazi ya mikoa na wilaya. Nimefarijika sana kuona pia washiriki wa utafiti huu wa Rhino nao wamefika hapa. Hii ni ishara kuwa utafiti huu ulikuwa shirikishi na unatambua umuhimu wa viongozi na wananchi wenyewe katika jitihada za kuboresha afya na kuleta maendeleo kwa ujumla kupitia tafiti wanazoshiriki. Na hapa naomba nitilie mkazo kama Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anavyotuelekeza kila siku tunapofanya tafiti, ni vyema baada ya kumaliza tafiti zile wananchi au majibu ya tafiti zile yawekwa wazi ili watu wakapate kujua nini mrejesho wa tafiti husika. Kwa hiyo niwapongeze sana NIMR Mbeya kwa kitu hicho mlichofanya. Mmefanya tafiti na sasa mmerudisha majibu kwa wananchi, matokeo hasa ya tafiti ambazo mmefanya. Na hili pia nitilie mkazo kwa watafiti wote wanaokuja sio tu katika wilaya ya KYELA, lakini kwa ujumla katika mkoa wetu, wanaofanya tafiti waturejeshee majibu ili tuweze kujua mrejesho hasa wa zile tafiti wanazozifanya. Ndugu wananchi, nipende kuchukua fursa hii vile vile kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya watu wa Ujerumani ambao ndio waliofadhili utafiti huu kupitia mfuko wa utafiti nchini Ujerumani DFG, na wakaribisha wataalamu wote waliohusika kwenye utafiti huu wakiwemo wale kutoka Ujerumani na NIMR katika wilaya yetu ya KYELA. Ndugu wananchi, baada ya kusema haya, natamka rasmi warsha hii imefunguliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Dr. Lucas Maganga, natoka kituo cha NIMR Mbeya. NIMR ni taasisi ya taifa ya utafiti wa magonjwa ya binadamu, na siku hii ya leo ni siku muhimu kwetu kwa sababu tumekuja kutoa mrejesho wa tafiti tulioifanya.
Tafiti yenyewe kimsingi ilikuwa inaangalia hatari za maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi kwa watu ambao kimsingi walikuwa wameathirika na minyoo, ugonjwa mgonjwa wa minyoo ya tumbo. Utafiti wetu kimsingi ni mwendelezo wa tafiti ya awali huko ambao kimsingi ilianza mwaka 2009 sambamba na programu nzima ile ya kumezeshwa dawa za minyoo ya kitaifa. Na sisi utafiti wetu huu wa EMIN ulianza kipindi hicho hicho, na programu ya serikali ya kudhibiti minyoo hii ya matende yenyewe imekwisha 2015, na sisi utafiti wetu la awali ulikwisha mwaka 2011. Lakini katika kuchunguza sasa mwenendo mzima wa ugonjwa wa ukimwi na minyoo hii ya matende, tulikuja tukagundua kwamba tumeona idadi kubwa ya watu ambao walikuwa katika kundi hili ambalo wamepata minyoo hii ya matende wameonekana kwa wingi wameambukizwa virusi vya ukimwi. Sasa hii ikatupelekea sasa kujua nini tatizo lilikuwa ni nini, na tukaja na utafiti mwingine kuangalia ukubwa wa tatizo zima la ugonjwa wa matende, lakini vile vile kuona sababu za kisayansi hawa watu wameathirika ni kwa sababu gani, kwa nini idadi ya wasiokuwa na maambukizi ya minyoo ya matende wenye virusi vya ukimwi ni ndogo kulingana hawa. Sasa utafiti wetu ulianza mwaka 2019 mwezi Machi na ulikwenda mpaka mwezi Oktoba 2020, I mean 2019 hiyo. Na katika utafiti wetu tumeona ni kweli kwamba ya programu nzima hii ya kumeza dawa ilipunguza kwa kiasi kikubwa uwezekano wa watu kuathirika kupata ugonjwa wa ukimwi. Kuna mambo ya kisayansi ambayo yanaelezea mwitikio wa kinga ambayo kimsingi baada ya mtu kupata minyoo ya matende na mabusha inaweza kumweka katika hatari ya kupata vile vile endapo atakumbana atakuwa katika hatari ya kupata ugonjwa wa ukimwi, uwezekano wake kupata ugonjwa wa ukimwi unakuwa mkubwa zaidi kuliko ni mtu asiyekuwa na maambukizi ya ugonjwa wa tende na mabusha. Kwa hilo ndio tumeligundua, na kimsingi tumeona mwenendo mzima wa programu ulivyosaidia katika kupunguza hata minyoo mingine. Minyoo kwa mfano minyoo hii ya matumbo nayo imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Tunalo tatizo la ugonjwa wa kichocho. Tatizo la ugonjwa wa kichocho nalo lina namna yake nyingine ya maambukizi tofauti na hii minyoo mingine nimeitaja. Ugonjwa wa kichocho kwa kiasi kikubwa umebakia pale pale, na hili ni tatizo ambalo kimsingi sisi kama watafiti tuna haja sasa kuendelea kuangalia namna gani tutalishughulikia tatizo hili la kichocho. Kichocho cha njia ya mkojo, kichocho vile vile cha njia ya haja kubwa.
Ninaitwa Profesa Projestin Muganyizi, ni RAS au mkuu wa College ya Afya na Sayansi Shirikishi Mbeya. Ni college ya chuo kikuu ambayo iko kule Mbeya mjini. Ujumbe wangu ni kwamba kwanza hayo ni makosa, kwa sababu unapofanya utafiti, unafanya utafiti kwa niaba ya watu. Unafanya utafiti kutoka kwa watu kwa niaba yao, na wao wanakutegemea sana. Unapokwenda kufanya huko, fanya mambo yako, rudisha mrejesho ili wao waweze kujua wamenufaika vipi na huu utafiti, na kama kuna matatizo ambayo yamepatikana uweze kuwasaidia kutatua yale matatizo. Sasa wakati mwingine tafiti nyingine zinafanya kwa manufaa ya watafiti, sio kwa manufaa ya watu ambao wamefanyiwa utafiti. Na hiyo ni kama kumtumia mtu kama mnyama. Unafika, unafanya vipimo vyako, unaondoka. Yeye humuoni kwamba ni mshirika katika utafiti. Kwa hiyo watu ambapo unafanya utafiti katika jumuiya au jamii ni washirika wa hizo tafiti, na wanatakiwa wao wanufaika wa hizo tafiti, na hawawezi kujisikia kama wamenufaika ikiwa kile kilichofanyika hakina mrejesho, hawajui hizi tafiti zilifanyika matokeo yake yamekuwa nini. Kwa hiyo ni kama unakuwa umewatumia kama watu ambao ni vitu tu, sio watu ambao wanatakiwa. Unapofanya kitu lazima uwape mrejesho, lazima wajue faida yake, lazima wajue hasara, Na uwape namna gani wataweza kutokana na kuondokana na hayo matatizo ambayo umeyaona kama ni matatizo.
Naitwa Mkunde Chachage, ni mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika ndaki yake ya afya iliyoko hapa mkoani Mbeya, lakini pia ni mtafiti mshiriki kutoka katika taasisi ya taifa inayohusika na utafiti wa magonjwa ya binadamu kituo cha Mbeya. Huu utafiti wetu mkubwa ambao ulikuwa kama vile ni mwendelezo wa utafiti wetu mama uliofanyika takriban zaidi ya miaka 10 iliyopita, umeonekana kupungua kwa kiwango kikubwa sana cha maambukizi ya minyoo ya aina mbalimbali ikiwemo minyoo ambayo inasababisha matende na mabusha. Na hii imepelekea, ni kweli kama ulivyosema, yani huko mwanzoni tuliona kwamba kipindi ambapo kulikuwa kuna kiwango kikubwa cha maambukizi ya minyoo hii ya matende na mabusha, tulivyojaribu kuwaangalia wale ambao walikuwa na minyoo ukilinganisha na wale walikuwa hawana minyoo, tulikuwa tunaona kama vile kuna hatari zaidi au kwa wale ambao ya kupata maambukizi ya VVU kwa wale ambao walikuwa na minyoo ukilinganisha na wale ambao walikuwa hawana. Na sasa hivi tulivyorudi, kipindi ambapo maambukizi haya ya minyoo yanayosababisha matende na mabusha yameshuka, tumeona kwamba hata maambukizi ya minyoo ya VVU kwa wale ambao awali walikuwa na hii minyoo lakini sasa wamepona kutokana na afua zilizokuwa zinaendelea kupitia Wizara ya Afya za kutokomeza haya magonjwa, na sasa yenyewe imesaidia, yani tuseme kama vile imepelekea pia kushuka kwa kiwango cha maambukizi. Sasa nifafanue kwamba hatusemi kwamba sasa dawa hizi za afua zilizokuwa zinatolewa ni kinga dhidi ya maambukizi ya VVU, la hasha. Hicho sio tunachokisema. Hamna kinga, tunajua kinga ambazo hamna tiba dhidi ya VVU, hilo tunalifahamu. Tunajua kwamba ukiwa umeathirika na virusi hivyo unatakiwa ufike sehemu husika hospitalini kwa ajili ya kuanza kutumia dawa mapema ili kuishi kwa muda mrefu. Na tunajua njia za kujikinga na maambukizi ya VVU ni njia nyingi, tunafundishwa kila siku: kuwa na mpenzi mmoja, kutumia kinga, kupima afya yako kama hujui afya yako. Hizi ni njia mbalimbali, mikakati mbalimbali ambayo inafanyika kwa pamoja kwa wakati mmoja kuhakikisha kwamba tunakabiliana na maambukizi na kupunguza au kutokomeza kabisa maambukizi ya VVU nchini. Sasa hiki kimeonyesha kwamba pia mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele kama hii ya minyoo mbalimbali ikiwemo inayosababisha matende na mabusha, kwa kufanya kazi zake za kujaribu kutokomeza hayo magonjwa, pia imesaidia hii mipango inayoendelea pia katika kudhibiti maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Sawa, majina yangu naitwa Benson Kuya, ni mekaimu nafasi ya mratibu wa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele wilaya ya KYELA. Kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru watafiti wetu kupitia taasisi ya utafiti NIMR ya Taifa, lakini pia nishukuru serikali yangu kwa kuliona hili na kuweza kuleta watu ambao wanaweza kuleta takwimu ambazo zinatusaidia katika kudhibiti haya magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele. Ni shukuru pia kwa sababu kabla ya huu utafiti wa saizi kulikuwa na utafiti ambao ulituonyesha maambukizi ambavyo yalikuwa makubwa katika wilaya yetu, na leo tumepokea taarifa ambayo inaonyesha maambukizi ya magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele hususan matende na mabusha yamepungua sana. Kwa kweli nashukuru na ninapokea kwa furaha kubwa kwa sababu sasa KYELA inaenda kuwa na watu ambao hawana matende na mabusha.